Mechi ya kesho kiupande wetu mechi itakuwa nzuri, lakini mechi itakuwa ngumu. Lakini sisi kama wachezaji tumejipanga kuweza kwenda kupambana na kila hali ya ndani ya uwanja. Kikubwa ambacho tunachokiongea kwenye kazi ya mpira, natakiwa kujituma, kuwa na utulivu, kujua nini mnafanya na mpinzani wenu wa aina gani. Kwa hiyo hicho kitu ndio ambacho tunachokifikiria na kukifanyia kazi. Lakini walimu wetu wametuandaa vizuri, tunashukuru kwa hilo. Kwa hiyo kikubwa tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kesho tuweze kupata pointi tatu. Katika mchezo wa mpira kila mechi ujue inakuwa na plani yake. Hizo mechi zilizopita plani yake ilikuwa ishapita, lakini kuna mechi nyingine ambayo tunacheza kesho ambayo ina plani yake. Kwa hiyo tumejiandaa kwa hilo na tunajiandaa, tunaendelea kuweza kuifanyia kazi hiyo plani ambayo tunataka kwenda kuingia nayo kesho. Kwa hiyo vijana wangu au vijana wenzangu wote wako salama na wote wako poa, wako tayari, wanatamani kucheza hiyo mechi. Kwa hiyo kikubwa ni kuomba uzima tu, lakini plani ya kesho na imani kubwa kwamba vijana wenzangu wako tayari, wanajeshi wako tayari, tutaenda kufanya kazi. Ukiachana na benchi letu la ufundi, sisi kama wachezaji kwa kawaida kila mchezaji anapenda kucheza mechi kubwa, alafu tunakutana na timu kubwa. Kwa hiyo kila mchezaji ana hamu ya kuweza kucheza hiyo mechi. Kwa hiyo kikubwa tunapeana moyo kuweza kufanya mazoezi kwa nguvu, yani tunafanya mazoezi kwa nguvu, tunajitayarisha kwa kila hali na mali, kiakili, kimwili, ili kuhakikisha game ya kesho kwetu inakuwa nzuri zaidi. Tutaweza kuonyesha uwezo wetu kwa kila mchezaji, timu yetu, nini tunakitaka. Kwa hiyo nitaka nikujibu tu kwamba kesho tuombe Mwenyezi Mungu, tutaona uwezo wa Mungu uko wapi. Kwa hiyo kikubwa ni uzima tu, lakini mengine yataonekana uwanjani. Yes.